Nani? Sasa ni nani? Wewe nani?
Naomba niingie tafadhali.
Ah, pandisha.
Unaniumiza.
Pandisha, pandisha.
Vuta, inua miguu, inua miguu.
Naomba niingie mwenyewe.
Wewe sio mstaarabu.
Naingia.
Kamanda, inua miguu kwa kamanda.
Unaniumiza.
Inua miguu kamanda.
Naomba niingie basi. Napanda basi niachie.
Panda bana.
Basi niachie, unaniumiza, nishike chuma.
Kamanda, inua miguu huyo.
Hivi unafikiri mimi naogopa ndinga?
Sasa unaogopa.
Siogopi ndinga, nimelala.
Haya, sawa hapo.
Haya, twende.
Ah.
Bingwa wa matusi ya nguoni Instagram nzima, Rachel Temu, finally leo 40 zake zimefika, na polisi waliomkamata wenyewe wanasema hawawezi kumchukulia hatua sababu anajuana na wakubwa wa polisi. Hapo mnavyoona anapiga simu, alikuwa anapiga kwa RCO. Anasema yeye anaongea na mwenye mbwa, haongei na mbwa. Anawatukana polisi kuwa dada yake ni balozi, yani Hoyce Temu, kwa hiyo hawana la kumfanya. Inasemekana alifatwa akiwa kwenye starehe na Resti Cosmetics akiwa na polisi. Kama mnavyojua, Resti ndo huwa anachezea matusi ya Rachel kila siku, so finally sheria imechukua mkondo wake. Haya, na wengine wenye kesi zenu na huyu Chizi Fresh wa Hino Stabei, na nyie mkamkandamize kesi yake juu ya kesi zenu juu, maana hiyo moja ya Resti sidhani kama itatosha kumshughulikia, maana mtu mwenyewe ndo hivyo anajuana na viongozi wote wa serikali na wakubwa wote wa polisi. Anajitutumua eti anatumwaga na serikali kutokana na matusi ya nguoni, ndo maana huwa hawamgusi, na dada yake sasa hivi yupo serikalini. Haya, yetu macho tuone kama kweli anatumwaga na serikali na huyo RCO anayedai eti huwa anampa madola kila mwezi. Tuone hawa wakubwa watakavyomsaidia, kisa dada yake ni balozi na ana hela za kuwaonga serikali. Nimeamini haogopi polisi, maana kawapa mpaka dole la kati. Sijawahi ona mtu amekamatwa na polisi na bado anaweka dole la kati bila uoga. Hivi nimesikia hapo anasema siogopi ndinga mimi. Haya yalikuwa ni maneno ya bidada Mange Kimambi, ambapo ameposti leo mwanadada Rachel, ambaye Rachel huyu ni yule Rachel anapenda sana kutukana mitandaoni na dada yake ni Hoyce Temu, kama tunavyojua sasa hivi ni balozi na ya ndo hivyo sasa anatumia ule wadhifa alionao dada yake na vile anatukana, anadai anatumwa na serikali, vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni na watu wamekereka sana na matusi ambayo anayatoa huyu mwanadada. So far leo amekamatwa na mapolisi na kama mnavyoona video ndo hizo hapo. So drop comment yako hapo chini ya kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusubscribe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zitakavyotoka. Jina langu ni Beauty Masatu. Unaweza pia ukatufollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Beauty Masatu TV. Asante sana na kwa heri.
Tukampigia polisi, tukamwambia bwana, tuna suspect ile. Polisi wakaenda pale, wakaingia, tukamwambia ukienda sehemu ya dressing table ndo tumespot unga. Aliyepiga sio mimi, sasa simemchukua Magomeni. Magomeni nishampa 200,000 zake za kufanya kazi, kazi ya masaa mawili, lisali moja ilikuwa ni tosha kwa 200,000, yani inatosha mimi. Polisi wakaenda pale wakajua mbona kesi alidrop, mbona hajawahi kunikamata. It's Salma, mbona hajawahi kunikamata? What happened? I was in Tanzania. I'm apartment. You didn't see me. You didn't know I was there.